A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni siku njema nyingine aliyoturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na kudra zake na uwezo wake kutuletea siku mpya tukaweza kuamka na tukafanya tuliofanya mpaka dakika ya sasa. Kuna wenzetu wengi hawakuamka, kuna wenzetu wengi waliamka ni wagonjwa, hawawezi hata kwenda chooni, lakini kama sisi tumeamka na tumefanya tuliofanya, tuwe ni wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa uhodari ndugu wapenzi, la, na tumuombe masaa yaliyobaki awe masaa mema kwetu, tufanye yale anaomridhi yeye, sio anaoturidhi sisi. Mada yetu ndugu wapenzi, leo tutakumbushana kumweka Allah kwanza kwenye maisha yako, sio umsahau Mwenyezi Mungu. Yeye hatusahau. Kwa kila sekundi moja, madhali pumzi yako inakwenda juu na chini, inatoka inaingia, basi ujue ni kwa mapenzi yake na rehma zake, anakukumbuka. Siku pumzi ikiisha, pia hajakusahau Allah subhanahu wa ta'ala. Waliokufa hawajasahauliwa, wako kwenye makaburi yao na inshallah ni mabustani, lakini neema za Allah wanazipata na yale waliowafanya mazuri wamekaa wamestarehe mpaka iinuke saa ambayo sote tutakutana. Binadamu yuko duniani, ana mambo mengi anampitia kwenye maisha yake, anayataka mengi bado ambayo hana, anafanya pia mengi kufikiria atafurahi, na pia anayafikiria mengi zaidi bado anayoyataka. Akili yake saa yote inamzunguka kwa kufikiria. Lakini kumbuka kuwa aliyekuleta hapa duniani ni Allah subhanahu wa ta'ala, hukuja mwenyewe wala sio wazee wako au sababu, na kwake utarudi. Basi wa kufikiriwa na kukumbukwa kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yale aliyokuamrisha na pia aliyokukataza yasiondoke kwenye akili zetu na kwenye nafsi zetu. Tusikumbuke tu dunia, tusikumbuke tu ya watu waliotuambia, waliotufunza, lakini Allah subhanahu wa ta'ala katusemesha sana kwenye kitabu chake kitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katufunza mengi, na kabla ya hapo mitume mingi, manabii walikuja, walitumwa utumwa na Mwenyezi Mungu kuwasaidia watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho na ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hakuacha kwa miaka aliyoishi yote, miaka 23 yeye anafanya da'wa, lakini hakusahau kitu, hakuacha kitu cha kutufunza. Na wala pia usisahau yale aliyokuandalia Allah subhanahu wa ta'ala kesho utakapofika kwake. Katueleza kwenye Qur'ani, waja wema wanapata kadha na kadha na kadha, sio tu Waislamu au sio tu watu wote la, lakini waja wema wacha Mungu wanaomfikiria Allah kabla ya lolote lile, wakamweka Allah ndani ya maisha yao akawa ni kwanza, wanatawakkal kwa Allah na wanamkumbuka Allah saa yote na wanamshauri Allah kwa mambo yao na kumuomba, sio tu kumuomba nataka na wewe hufuate amri. Na pia adhabu zake kwa aliyekataa, aliyekuwa hakufanya ya sawa, na wewe ukayafanya umekatazwa, lakini ukajiona wewe hodari, wewe umeendelea, wewe unajua. Usimweke Allah subhanahu wa ta'ala pembeni pale unapomhitajia tu ndio unamkumbuka. Unaumwa, umefiwa, umeharibikiwa, umedhulumiwa, ukamkimbilia Allah. Hakuna ubaya, yeye atakusaidia, lakini inatia aibu. We leo binadamu unawaendea wakati wa shida, wengine wanakufukuza, lakini Allah hata tukiwa na shida tumemkosea, lakini tukirudi kwake anatupokea vizuri na anatupenda na anatuzidishia neema nyingi. Lakini isiwe hivyo, sisi binadamu tuone aibu kuwa Allah tunamsahau, tunakumbuka watu na dunia na mambo yetu. La, Allah awe mwanzo kwenye maisha yako.
Utaishi maisha mazuri ya saada na tumaanina na utulivu ikiwa utamweka Allah mbele ya maisha yako. Kila utakalolisema ukafikiria ili la mridhi Allah, unakokwenda kuna mridhi Allah, unalofanya lina mridhi Allah, unalolisikiliza je? Kwa hivyo yule uliye naye unatembea naye ni rafiki, ni mume, ni mke. Hal Allah yuko radhi na sisi? Tusiwe tu tunakoroga mambo halafu tukalia mashakili yakitufika. Usimweke pembeni, usimweke namba ashara, la. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbuka saa yote. Pumzi zetu nasema, damu yetu mwilini inatembea, harakati zote, riski zetu na mengi tena tunayoyajua. Nani anayaendesha? Leo wewe unakula chakula, lakini sio wewe unayekitoa kile kibaya na kizuri kikafanya kazi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damu inatembea, hujaiambia itembee. Moyo unafanya kazi, mafigo yanafanya kazi, ini lina kazi yake, kila kitu ndani ya mwili kina kazi yake. Havifanyi kazi wenyewe, lakini Allah kaviprogram hivyo vitu. Wewe unalala murtah, hata usemi mimi ni chaji mwili wangu, lakini Allah anauchaji mwili huo na unaamka na unakuwa na nguvu ya kuendesha maisha. Basi nani anakuruzuku vyote hivyo? Vyote hivyo ni riski. Usifikiri riski ni pesa tu au riski ni chakula tu. Kila ulichonacho ni riski. Hata marafiki wazuri ni riski, maisha mazuri ni riski, kazi ya halali ni riski. Kwa hivyo nani anakuruzuku? Mbona leo umemsahau? Uhai wako, umauti wako ni kwa ajili ya Allah. Unaishi duniani maisha haya yote, miaka na masiku na masaa, ni Allah ndio katupa, katupangia. Huyu ataishi hivi na yule vile na yule vile na yule vile. Huyu sababu yake ya kufa itakuwa kadha na yule kadha na yule kadha. Kwa hivyo yote uhai wetu ni kwa ajili ya Allah na kufa kwetu pia ni Allah ndio anatupangia. Hakuna anayeweza kukuua, hata yule anayekushikia bastola akakupiga au kisu akakukata, lakini ni roho yake chafu na Mwenyezi Mungu akamjalia afanye yale mabaya anayoyataka. Sio tu fi Ramadhani, ya usifanye kitu kwa ajili ya Allah fi Ramadhan. Ramadhani imekwisha na Ramadhani zitakuja zikija, lakini sisi tutakuwepo. Ramadhani nyingi tumefunga na ziko nyingi zitakuja, lakini hal sisi tutakuwepo? Kwa hivyo fursa ya Ramadhani ni fursa ya kuongeza, ni fursa ya kusogea zaidi kwa Allah, maana ibadati zake nyingine ni special kwa ule mwezi. Lakini Mwenyezi Mungu yuko siku zote, miezi yote, masaa yote na popote tulipo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake sana anatukumbusha mambo mengi, lakini ikiwa tutaisoma Qur'ani tu kwa kuipitia pitia na kuimaliza na kuhisabu, hatutayafahamu maneno ya Allah anatuambia nini. Uliambiwa usifanye, ukenda kufanya, ni ama hukufahamu maneno ya Allah au umeyadharau. Allah anasema kwenye Surat al-Baqara 281, 281 aya, anasema wattaku yawma turja'una fihi ila Allah, yani ikumbukeni, msisahau siku ambayo mutarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunajua tutarudi, hakuna maisha ya milele duniani, ya milele iko akhira. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, na pia kila mmoja ataonyeshwa yale aliyoyafanya, atahesabiwa kwa yale aliyoyafanya, atalipwa kwa yale aliyoyafanya mwenyewe hapa duniani. Na wala Allah hana sifa ya dhulma, hamdhulumu mtu. Wewe hukufanya mabaya, huwezi kuadhibiwa. Wewe umefanya mazuri, hutonyimwa rehma zako. Kesho ukifika na jaza zako utapewa. Allah hana sifa ya dhulma, ana haki. Sifa ya dhulma tunayo sisi binadamu, tunawadhulumu wenzetu kusudi ati ninamkomoa, ati ninamkomesha. Ni haki tu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usisahau aliyokuletea duniani. Kuna sababu za kuletwa duniani. Anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo kila kitu ni ibada. Fikra zako ni ibada, vitendo vyako ni ibada, mapenzi yako ni ibada. Lakini mbona unaacha mapenzi, unakuwa na chuki, unafanya chuki, unamfanyia nani chuki?
Unamfanyia nani ubaya na uhasid? La, Allah alitujaza mapenzi ndani ya nyoyo zetu, lakini tukayageuza yakawa mabaya. Basi kwa hayo mabaya, japo ni fikra, utakwenda kulipwa. Usisahau mwenye kulipa ni Allah, sio yoyote. Na pia anatueleza nini maisha ya dunia, vipi maisha ya dunia, ili tuwe na hadhar. Tukumbuke saa yote, kila ukisoma hizi aya kumbuka kuwa maisha ya dunia yatakwisha, ni mafupi. Anasema nini Allah katika surati Al-An'am ya 32? Allah anasema wamal hayatu dunya illa la'ibun wa lahu, haikuwa maisha ya dunia ila mchezo, mchezo, laib, mchezo, walahu, na upotofu, maneno, stihzai, balaa, yote haya ndio maisha ya dunia. Basi ikiwa maisha wenyewe ndio hayo, basi mchezo gani tutacheza duniani uwe mchezo unaomfurahisha Allah? Mchezo wa kheri, mchezo wa kufanya khairat, mchezo wa kushikamana na kufungamana na aila yako na wengine Waislamu wenzako, na hata sio kwa Waislamu, usiwafanyie mabaya, maanake Allah anawapa wale pia riziki. Wana riziki saa nyingine kushinda sisi, lakini hii hikma yake Allah tumwachie mwenyewe. Wewe usikae kuuliza haya masuala, kwa nini baniani abudu ng'ombe kisha yeye tajiri kuliko mimi? Ule utajiri wake ni wa duniani, utakwisha. Lakini wewe utajiri wako kwa yale ulioamrishwa kuyafanya ni utajiri wa leo na kesho. Utajiri si pesa, utajiri si madhahabu, utajiri si chochote, lakini utajiri ni kuwa wewe nafsi yako umeisafisha. Umeisafisha vizuri, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa yale yaliyokuwa mazuri kwako na hakupi yale ambayo ni mabaya. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema maisha ya dunia hayakuwa ila mchezo na kudanganyana. Wala darul akhiratu khairul lilladhina yattaqun, lakini nyumba ya akhira, maskani ya akhira ni mazuri, lakini kwa nani? Wale wenye ucha Mungu, wenye takwa. Afala taqilun, basi hatutumia akili zetu tulizopewa na Allah. Allah katupa akili, Allah katupa akili nyingi tena nyingi sana, ambayo hatuitumii ila kwa yale mambo ambayo sisi tunayataka. Maana mtu anatumia akili yake vizuri kwa mambo anayoyataka, lakini uliokuwa huyataki unayapuuza, unayaacha. Sana tuambia afala taqilun, basi hamtumie akili zenu, hamufikiri kuwa haya maisha yatakwisha. Na mumewaona wangapi wameshaondoka, yani maisha yao yashakwisha ya duniani. Wengi wengi, makarne na makarne, acha huwajui, lakini katika sisi familia zetu wangapi wamekwenda. Kwa hivyo tunajua kuwa maisha haya yana mwisho, ni siku tu kufika na time tu kufika, na Allah kuwa ashatukumbuka. Basi wapi tutamweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye maisha yetu, baada ya kujua kuwa maisha ya dunia ni mchezo, vyote tutakwenda hesabiwa, tutakwenda ulizwa, na Mwenyezi Mungu amewaandalia mazuri mazuri yaliyoandaliwa huko peponi kwa waja wake wacha Mungu, sio Waislamu, sio nas. Kwa hivyo wapi tutamweka Allah isipokuwa mwanzo ndani ya maisha yako? Lolote lile limridhi Allah, na wewe utaridhika na watu wataridhika. Lakini ukitaka kujiridhisha nafsi yako, nafsi hairidhiki, nafsi haishibi, na binadamu hawaridhiki. Wangeridhika kwa yale waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza, lakini wapi, haturidhiki. Leo wangapi inawaenzi na leo wangapi unawaenzi kwa amri zao, unawafuata kwa mambo yao, unawapa mapenzi yako, hutaki kuwakera au kuwaudhi kwa sababu ni vipenzi vyako. Lakini Allah unafanya yale aliyokukataza na wala haujali, na ukiambiwa unakasirika, hutaki kusikia, oh, mmezidi kusema. Hatujasema mapya wala hakuna mapya katika hii dini, maana dini ilikamilika. Yote haya ukiyasikia kwa mtu yoyote ni ukumbusho. Hakuna atakayezua lake likawa sawa, ni uongo. Wanazua, lakini ya kuzuliwa inakuwa sio sawa. Kwa hivyo kila anayekwambia anakupenda, anakukumbusha. Furaha inakuja kwa kumweka Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo kwenye maisha yako, kwa kila jambo lako, sio unapokuwa na shida tu.
Kaambia Allah, mimi nina shida, mimi naumwa, mimi nimefiwa, mimi nimepotelewa, mimi mimi mimi. Na huku ukishaondoshewa zile dhiki zako unasahau, unamsahau Allah kama yuko. Allah anasema niombeni, hakusema wakati wa shida, niombeni nitakupeni. Na akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, hakusema mimi tu wakati fulani wa Ramadhani ndo niko karibu. Mimi niko karibu, lakini tumsikilize, tufuate amri zake, tufanye ibada zetu vizuri kwa ajili yake, si kwa ajili ya watu kujionyesha. Maisha ya dunia ni mafupi sana, ndugu mpenzi, tusisahau, tumia dunia yako kwa kujenga maisha ya akhera. Hapa sisi tuko kwenye kiwanja kilichokuwa kina vitu vya kuijenga akhera yetu. Tujenge nyumba za akhera, nyumba za dunia tutaziacha. Hujakatazwa kuishi ndani ya nyumba nzuri, hujakatazwa kujenga, kufanya kazi, kufanya lolote, biashara, lakini yawe yote hayo yanamridhi Allah. Nyumba tukisha kuzijenga tukiishi ndani yake, ziwe nyumba ambazo Allah anazitizama kwa rehma, yanashuka mawadda na rahma ndani ya nyumba ile. Mwenyezi Mungu anazitizama nyumba zetu na huku anafurahi, anatuzidishia baraka na mapenzi. Leo majumba makubwa, lakini watu hawana raha, na hizo nyumba ndogo pia watu hawana raha. Majumba yote yamekosa raha, sababu tumeifanya dunia ndio ya kuishi maisha. Tunajenga, tunaishi tunavyotaka sisi ndani ya nyumba zetu. Wengine wanasali, wengine hawasali, wengine Qur'ani inawahimiza, wengine hata hana shughuli nayo, wengine wanavaa vizuri, wengine wanavaa wanavyotaka, mradi nyumba moja, lakini kila aina ya vituko viko ndani ya nyumba hiyo. Utafikiri ni sokoni, barabarani, ndio kwenye mambo hayo. Unamwona kila binadamu yuko shakili yake, yuko namna yake, lakini ndani ya nyumba lazima nyumba zetu tuziheshimu, maana ni nyumba za Kiislamu. Yaweko maisha ya Kiislamu, yaweko malezi ya Kiislamu. Leo ikiwa hatulei watoto wetu tokea wadogo Kiislamu, wakiwa wakubwa wanatushinda, alafu unasema watoto wa sasa hawasikii, watoto wa sasa huwezi kuwaambia, watoto wa sasa wana hivyo. Huyu sasa ni nani? Ni mzazi gani huyu sasa aliyetulelea watoto wetu wote? Ila ni mimi na wewe tumemsahau Allah, tukasahau sharia zake, tukasahau mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku tunajiita Waislamu, lakini lazima tuwe waumini. Umri tuliopewa sio tu kuishi tunavyotaka, la. Wangapi waliondoka kabla kufikia umri ulionao wewe leo? Ikiwa leo una miaka 20 tu wewe au 15, basi kuna wale waliokwenda kabla hawajafika huo umri. Ikiwa leo una miaka 60, 70, 80, 100, kuna wengi wameshaondoka hawakufika huo umri. Wewe si kwa sababu ya hodari au mimi hodari tumefika umri huu, la. Mwenyezi Mungu anatupa fursa ili tuzidi kukusanya, na waliowachukua bado hawajafika umri huu pia ana hikma zake. Unaweza kuishi umri mdogo lakini ukafanya mengi mazuri yanayomridhi Allah, na Allah akakupa umri mrefu mpaka 200, lakini huko wewe unapoteza umri wako, unajifirigisa, unaharibu watu, maisha ya watu unayakoroga, ukaondoka huna lako huna chako. Una miaka 10, 20, 30, wengi hawakufika huko. Basi wewe jifikirie, mimi nimepewa huu umri na huku nakoroga maisha yangu, na huku najiharibu, huku najibadili umbo langu. Hii ya kubadili umbo sasa hivi imekuwa ndio fashion. Tunamwambia nini Allah? Umekosa, hukujua kuniumba mdomo wangu na kwenda furisha midomo, hukujua kunitengeza pua yangu, umekwenda kuichonga pua, hukujua sijui kunifanyia hivi. Mradi tuko tunajiumbua na huku tunaona sisi tumependeza. Kesho utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu? Nilijibadili kwa sababu wewe hakuniumba mimi vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema za dunia na pia akatuandalia, nasema wiratha za akhira. Wiratha za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ilmu aliyotuachia, hal tumeirithi? Na wiratha za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yale aliyotuandalia kesho tukenda huko. Maana wiratha mtu unazipata pale mtu akiwa hayupo, kama wazee wetu wanatuachia wiratha za mashamba na majumba na mapesa, lakini la, Mtume sallallahu alaihi wasallam katuachia wiratha za ilmu. Leo vipi sisi na ilmu tuliopewa? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutupa dunia pia bado akasema nitawaandalia na huku. Kwa hivyo wiratha zake Sio wiratha za wazee wako duniani utaziacha, au mtagombana au mtaguana. Mapenzi yake Allah kwa waja wake amewaandalia mpaka huko wanakofika. Basi huyataki hayo ndugu mpenzi? Dunia inakutosha? Maana unamiliki kila kitu duniani? La. Wawapi wafalme waliomiliki vingi, waliojenga miji, wameondoka bila chochote. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa viumbe wake wote dunia alioviumba wote, hata samaki ndani ya bahari yuko duniani anaishi, ndege anayeruka juu angani yuko duniani anaishi, mdudu chungu chini ya ardhi yuko anaishi. Maisha ya dunia Allah kaipa kila alichokiumba, kila alichokiumba kiko duniani kinaishi, lakini kawaandalia pepo waja wake wema, inshallah ndio sisi. Kawapa akhira wale waja wake wema wanaosogea kwake saa yote, waliomweka mwanzo kwenye maisha yao. Pepo zimeandaliwa kwa waja wema, wenye kumjua Allah, wenye kumtambua Allah, wenye kufanya wanayoamrishwa, wakazisoma aya ambayo ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakayafahamu na wakayatumia kwenye maisha yao. Wacheni hichi wakaacha, shikeni hichi wakashika, fanyeni hivi wakafanya, hivi msifanye wakaviacha. Hawakaidi, hawashindani, si wajuaji. Yajue majina yake matukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake. Kila jina lina sifa yake. Kitoa mfano Al-Ghaffar, Al-Ghafur ni Allah mwenye kusamehe. Sisi pia msamaha tunaweza kuutoa kwa wenzetu, hatuwafuti dhambi zao, la, usio msamaha kufuta dhambi. Allah anatusamehe sisi kwa makosa yetu, anatufutia. Lakini mimi na wewe tunaweza kuwasamehe wenzetu kwa yale tunaokosana baina yetu. Usiseme mimi sikusamehe, ukafungiana midomo miaka na miaka, hujafanya kheri, lakini we kafiri. Hutaki kumsamehe mwenzako, we dhambi zako utasamehewa na nani? Maanake Allah hawezi kukusamehe wewe ikiwa wewe huwezi kuwasamehe waja wake. La. Kwa hivyo tuchukue sifa ya majina yake mengi yote 99, kila jina lina sifa yake, tuchukue. Yeye Ar-Rahman Ar-Rahim, rehma zake ni kubwa. Sisi rehma tunazo, mbona hatuzitoi? Tunatoa uchafu na ubaya ndani ya nafsi. Basi wasamehe wenzako, warehemu wenzako, wasaidie wenzako, wape mapenzi yako ya halali. Alwadud huwa Allah, yeye amejiita Alwadud, mwenye mapenzi ya hali ya juu kwa waja wake. Mimi na wewe mapenzi tunayo, lakini tunaona tutoe ubaya. Wapi tutakwenda? Vipi tutaendelea? Vipi tutamkumbuka Allah ikiwa tufanya mabaya? Hivi ndio kumweka Allah mwanzo kwa kutumia majina yake, ukachukua sifa zake kwenye maisha yako. Maana Ibilisi anajaribu sana kutupoteza na kutuweka mbali na Allah na amri zake. Anakwambia awe bado mdogo, fanya tu kisha utatubu. Wadogo wangapi wamekufa? Hakuna mdogo kwa yule aliyekuwa ashabala. Umebala kuna miaka 8, miaka 9, miaka 10, we si mdogo tena. Hujabala kule chini basi okay. Lakini ubaya wote na chuki zote na hasadi zote zinaanza tukishakuwa wakubwa. Kwa hivyo wewe ushabala, si mdogo tena, unafaa utafute ilmu, ujue vipi kuishi, vipi kuishi na watu na vipi kuishi na maisha yako na vipi kumweka Allah mbele ya maisha yako. Leo ukitazama watu utaona vipi wamemsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maisha wanayoishi. Maasi yamekuwa ni chakula, maasi yamekuwa ni normal, ni adi, ni okay. Yani anaifanya maasi anajiona yeye ndio hodari, yeye ndio ameendelea. Kawaida tu imekuwa kufanya maasi na ubaya na dhulma na yote hayo. Ah, nitamfanyia, nitamuonyesha. Wewe utaonyeshwa na nani? Aliyeshika haki leo anaitwa mjinga au mpumbavu au mshamba. Wewe unafuata haki, hutaki dhulma, hutaki ubaya, unafanya yale anayomridhi Allah, umeacha yale uliyokatazwa, unaonekana mjinga. Lakini haya hayaanzi leo. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja na haki ya kuwaambia kuwa Mwenyezi Mungu hataki ushirikina, hataki kushirikishwa, Mwenyezi Mungu ni mmoja na muabuduni Mwenyezi Mungu mmoja. Walimpinga, wakamkataa, wakamtukana, wakamfanyia ya kumfanyia, wakamwita majina ya kila aina. Sababu anasema haki, anatangaza haki, anawaita kwenye haki. Kwa hivyo ikiwa yeye kafanyiwa na sisi tutayapata, lakini wewe la kufanya ni kuendelea na haki yako.
Maana itakuja time wewe utaondoka na wao wataondoka. Tukifika huko mbele, kuna mambo tutayaona yote ya Rabbi. Leo wengi wamekosa raha, japo wana vingi duniani vya kuwapa raha, sababu wanatazama yale waliokuwa hawana. Anavyo, lakini anataka kama yule, kama yule, kama yule, anataka ziada na ziada na ziada. Nafsi haitosheki ikiwa Allah hujamweka mbele ya maisha yako. Utakuwa na kanaa na kutatosheka ulionayo ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko mwanzo ndani ya maisha yako. Unajua hichi alichonipa ni kiasi changu, nikichukua chengine itakuwa taklifu kwangu, itakuwa balaa kwangu, labda itakuwa sababu ya wewe kupotea na kutokomea. Alichokupa Allah chengine kitafute, lakini kitafute kwa halali, kitafute kwa ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo wamekosa raha watu kwa sababu wanataka tu na kusahau yale waliopewa mengi, wakazishukuru zile neema. Neema zinatukanwa, neema zinafirigiswa, neema zinafanywa ufisadi, neema nikwambie, mpaka neema leo ya mwili wako pia wewe unaifisidi mwanadamu, unaipoteza, unaiharibu, unaibadilisha. Kwa hivyo neema za Allah hawazishukuru, wamezisahau, na mwenye neema wakamsahau, wakawakumbuka tu binadamu. Aliyekupa kitu utamuona kakupa kitu, lakini kitu kile kitu gani? Ya ama kitakwisha, ya ama utakwisha wewe. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa neema nyingi kuliko matatizo na mitihani. Matatizo yetu ni madogo, mitihani yetu ni madogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ibtilaat kubwa kubwa walipitia manabii, thumma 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 thumma, tena zikienda zikifika kwetu ni kidogo. Lakini kwa sababu Allah tumemweka nyuma ya mgongo, hatumkumbuki. Ukipata mtihani mdogo tu wewe unakuwa unababaika, unalalamika, unalia, huna tena raha, umefiwa tu na mtu mmoja, wewe umejizimia maisha yako, mi siwezi kulala, mi siwezi kula, mi siwezi hivi. Kwani ulikuwa unamwabudu huyu aliyekufa? Awe ni yoyote, awe ni mume, awe ni mke, awe ni mtoto, awe ni rafiki, awe ni mzazi. Amekufa, time yake imefika, maisha yako yaendelee na wewe ujitengenezee akhira yako. Leo unakaa kipembeni, kutoka hutoki, kuzungumza uzungumzi, kucheka hucheki, huna raha, mpaka chumba unakihama kwa sababu nilikuwa nikilala na mume wangu, mume wangu amekufa, leo mimi siwezi kulala kitanda hichi. Hii kufru tunafanya tena, israfu hizi tunazifanya. Aliyekufa time yake imefika, kweli hatuwasahau, tunawakumbuka, lakini sio hivyo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa neema nyingi kuliko matatizo yetu, kuliko ibtilaat zetu, kuliko maradhi yetu. Ikiwa wewe unaumwa, tafuta wanaoumwa zaidi yako wewe, utasema alhamdulillah. Lakini wewe umekalia maradhi yako, umekalia misiba yako, umekalia mashakili yako, umekosa kazi. Kuna watu maisha hawana kazi, lakini riski yao iko duniani, wanapata, wanaendelea na maisha. Tumweke Allah mbele, tumweke Allah mbele ya maisha yetu, kila kitu kitakwenda sawa. Allah anasema man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anayenitaka kumtaka ni vipi? Ni kumkumbuka Allah saa yote. So unakaa na tasbihi lako la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, na huku mengine unayafanya kinyume. La, huko sio kumkumbuka Allah. Adhkari ni lazima, adhkari ni raha, adhkari zinatutuliza, lakini adhkari na huku huyakubali unayopitia, qadar huitaki, kadhaa imefika, basi hujamkumbuka Allah kuwa yeye ndo anayekupangia maisha yako na kuna kheri ndani yake. Kila kitu unachopitia kina kheri ndani yake. Ikiwa utamweka Allah utaiona kheri ile. Wewe unakasirika kuwa kazi umeachishwa, labda ndio bora kwako. Unakasirika kuwa sijui biashara yako imeanguka, labda kuna kheri ndani yake. Hakuna shari ambayo haina kheri ndani yake, lakini mpaka tumweke Allah mbele, anatuonyesha na tunayaona na tunafahamu. Shukuru kwa hizo neema ili upate zaidi. Asema ukinishukuru nitawazidishia. Sasa kuzidishiwa sio kuwa wewe una real alfu utapata alfain. Utafanyiwa mengine ambayo yalikuwa yanakukera lakini hukuyatizama, wala kukera moja zaidi, basi unaangalia lile tu. Lakini Mwenyezi Mungu akakutengezea watoto wako, akakutengezea maisha yako, kamrudisha chini huyo mwenzako, ikiwa mume wako, mke wako, mambo mengine mengi anatuwekea sawa. Sio lazima mimi nataka gari, nataka gari, Allah nipe gari, basi mimi sijapata gari, yani Mwenyezi Mungu kanisahau. La, nitizame mashakili mengine, kwani mimi mashakili yangu au haja yangu ni gari tu? La, Na haja nyingi na mambo mengi nayataka. Sasa nitizame yapi yamekaa sawa, niseme alhamdulillah, kanifanyia haya, haya ni bora kuliko hili gari. Labda gari nitapata accident nitakufa je, au nitaumia je? La. Shukuru kwa hizo neema ulizonazo ili upate ziada. MUEKE Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo kwenye maisha yako, ndugu mpenzi. Huwezi kumsahau Allah, maana yeye hakusahau. Wewe vipi utamsahau? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie wenye kumkumbuka saa yote, wenye kumshukuru saa yote. Hakuna neema ndogo. Neema ndogo utafikiri ni jicho lako, hebu leo lifunge na lisifunguke, utakumbuka hii ni neema kubwa. Tuwe wenye kushukuru, tuwe wenye kufuata amri zake, tuwe wenye kuridhika kwa yale aliyotupa Allah ili tupate zaidi na mengi zaidi tupate tukenda kwake, aturithishe bustani za Firdausi. Walhamdulillahi rabbil alamin.